Katika Uislamu wanahisi kwamba ili uwe mshirikina ni lazima uende kwa mpiga ramli, ili uwe mshirikina ni lazima uvae hirizi, ili uwe mshirikina ni lazima ufanye kadha wa kadha, uabudu mizimu. La, inawezekana unasali sala tano, unafunga Ramadhan, lakini kuna mambo unayafanya na kuingiza katika ushirikina. Mathalan, kwa siku unatakiwa usali sala tano, lakini wewe ukaacha salatul fajri makusudi, hujaenda kwa mganga, imeadhiniwa na adhana umeisikia, lakini ukaendelea kuvutia blanket kwa makusudi, ukaacha kusali salatul fajr. Huu ni ushirikina. Ushirikina kivipi? Aliyekuamrisha usali salatul fajri ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ulitakiwa kumtii katika hili. Na aliyekuamrisha uache salatul fajri ni nafsi yako, na nafsi yako umeitii. Hii maana yake umeifanya nafsi yako kuwa ndiyo Mungu wako, na huu ndiyo ainu shirki, uhalisia wa ushirikina. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di llah afala tadhakkarun. Afara'ait man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona unamtambua yule ambaye matamanio ya nafsi yake ameyafanya kuwa ndiyo Mungu wake? Allah anakwambia qum li salati alfajr, nafsi yako inakwambia urqud, nafsi inakwambia lala, Allah anakwambia simama. Ukaitii nafsi ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa unakuwa umeingia katika ushirikina. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaweka malipo makubwa kwa yule ambaye ataweza kusalimika na ushirikina huu, na akaweka adhabu kali kwa yule ambaye ataghilibiwa na ushirikina huu. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye ataogopa kisimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaha nafsa 'anil hawa, na akaikataza nafsi yake na matamanio yake. Nafsi inamwambia muasi Allah subhanahu wa ta'ala, anaiambia nafsi yake namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ninavyokutii wewe. Wanaha nafsa 'anil hawa, nafsi inamwambia zini utatubia, anaiambia nafsi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kuzini. Nafsi inamwambia taakhar an salati aljamaa, anaiambia nafsi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kuchelewa katika sala ya jamaa. Wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio. Na nafsi ya mwanadamu siku zote kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, inna an-nafsa la ammaratun bisu, yani an-nafsu mayalatun ila su. Nafsi siku zote ni yenye kumili katika mambo mabaya, ni yenye kuamrisha mambo mabaya. Kwa hiyo ukiweza kupambana na nafsi yako, hii ni hatua kubwa ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal jannata hiya almawa. Ukiweza kufanya hivyo, tambua kwamba pepo itakuwa ndiyo maskani yako, pepo itakuwa ndiyo makazi yako, na pepo itakuwa ndiyo mashukio yako.